Nyoka, nakuita tena mara ya tatu, unasahau wajibu wako. Leo hii najirudia na kupambana. Kila jambo unahitaji kulipambania, na kama hutopambana utajua mwisho wako. Kaa tafakari, lia uliavyo, ishi uwezavyo. Maisha yangu ni ya kwako na maisha ya kwako ni ya kwangu. Ishi kwa kupambana na kwa kutambua wewe ni nani na kwa kujihisi wewe ni nani. Nyoka. Nacheka kwa dharau, na sio kama na kudharau, na wala sio kama na dharau. Tafakari, kumbuka unapotoka, usisahau majukumu yako.
Vipi ndugu yangu?
Fresh blaza, vipi?
Poa, mbona kumetuna tuna mfuko tu?
Ah, wewe acha tu blaza. Na unavyoniona hapa. Kwa kama huyu hapa. Hapo mawili ya mimi na mdogo wangu blaza.
Yaani maandazi unaiba mfukoni?
Sasa nifanyeje blaza? Naweza nikapita nayo nikamkuta mtu mwenye njaa zaidi yangu. Unafikiri inakuwaje? Haya mandazi ndio nilikuwa nayo, mawili, moja langu moja la mdogo wangu. Yaani maisha blaza, wewe acha. Yaani hata sijui nifanye nini katika haya maisha. Blaza, ni mimi nina madeni hapa nilipo. Yaani Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwani wewe ulikuwa unafanya kazi wapi?
Yaani blaza, ni story ndefu sana nikikwambia. Lakini kwa wakati huu bado nahitaji sana kupambana nipate kazi ndugu yangu. Mimi nikipata kazi inawezekana adhabu kama hii ikaniondoka.
Nisikize nikwambie nyoka. Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Alafu umeona pale gengeni kwangu? Yaani nilikuwa na mpango nimtafute mtu tena kumtoa kijijini nimweke pale auze.
Ndio blaza.
Sasa kwa hiyo yaani kama Mungu tu. Kama upo serious na unahitaji kweli, basi nikukabidhi pale gengeni kwangu uwe unauza.
Da!
Kwa sababu si unajua mimi nina shughuli nyingi.
Yaani blaza, hilo jambo la msingi sana uliongea siku ya leo. Nitashukuru sana kakaangu. Yaani utakuwa umenisaidia sana. Mimi nitahakikisha nipambane pale gengeni. Nitakuwa serious sana, nitapambana sana blaza. Kuliko niondoke na adhabu kama hii.
Unajua wenzako ndio jinsi wanavyosema. Wanasema bwana mimi nitapambana, lakini mwisho wa siku namkabidhi genge au sio? Alafu hakuna cha kupambana wala nini zaidi ya kukuumiza akili. Ndio maana nataka niende nikachukue tu mtu bora.
Basi blaza, hata hapa watu wanapatikana. Mimi mwenyewe nipo serious sana blaza. Na kwa wakati huu maisha haya niliyopitia kula keki moja, mimi na ndugu yangu tunakula keki moja moja.
Sasa nisikilize. Kama upo kweli serious, baadaye njoo pale. Unaelewa?
Kwa hiyo unakuja kunikabidhi.
Njoo baadaye nikukabidhi. Kwa sababu pale mimi nimefunga, ndio nimetaka niondoke.
Basi sawa blaza. Basi mimi nitakuja nyumbani kwako.
Basi itakuwa vizuri.
Basi haina shida.
Itakuwa vizuri, ila tu nataka utulize akili. Kwenye biashara kuna mambo mengi.
Asante sana blaza.
Unaelewa eh? Kuna vishawishi, kuna nini. Tutakuja kuongea vizuri.
Nimesha kuelewa blaza.
Basi sawa ile.
Hati shida, kwa nini umeniandama? Sauti yangu kila siku inalalama. Kuna muda moyo nao natamani mapenzi, kisa sina pesa. Nikisema niseme ukweli, kwani mpendaye sauti yangu inakataa. Naona kama ni ujinga kumpigia mbuzi gitaa. Nyota imefifia kwa
Hiki kiatu si mwenyewe marehemu alikuwa mzima au alikuwa amekufa? Hey. Si alikuwa mtoto wa shule, si mtoto wa nasadi au ni mtoto wa madrasa? Mguu mdogo. Tafikiri kibala mtoto. Toba ya Rabbi Maulana. Wenzigo, samahani kidogo ninakuomba kidogo. Jamani, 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 jamani. Mambo zako. Hebu nipe mkono. Ah, mashallah. Barakati. Waitwa nani weye? Waitwa Chumi. Jamani, Chumi, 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 chuma ulete. Ah. Nitachuma kweli nilete. Hebu samahani, naweza kuzunguka kidogo hivi, nataka nijione maajabu ya Mola. Jamani, toba, toba, jamani, toba, jamani. Ah. Ah. Basi sawa sasa. Nika hapo kidogo nina mazungumzo na wewe. Kwa vizuri mtoto. Ya muda wako. Kwani ninachelewa kuja baada mie? Sasa Chumi, samahani kidogo. Mimi naitwa Mpemba Makofia. Na ntoka zangu kule Nkunguni kwa mama Kizimkazi. Kule kisiwani. Sasa ninakuja bara huku, nazurura zurura, naangalia angalia, na nitafuta mtoto mzuri kama weye. Natafuta mtoto mzuri kama weye ambaye nitakuwa mzuri, hata inifaa katika maisha yangu. Nataka niwekeze pesa zangu kwako. Nasema hivi maana yangu kwamba nimekupenda, naomba niwe mpenzi wako.
Wewe una hela kweli wewe?
Wewe unataka pesa?
Ndio.
Mane, mipunga, wala usijali.
Ndio. Ndio.
Mimi Mpemba nina maboti mengi. Yale maboti yanaenda Zanzibar yote ya kwangu. Si unanielewa? Nina mikarafuu huko, na misamaki ninafuga, ufugaji wa kisasa. Alafu sio hivyo si haba, hata humu kwenye kibegi pia nina miji pesa. Pesa
Sasa ungekuwa nao ungekaa ushone viatu hapa kweli. Mwenye hela angasema ashona viatu.
Hivi viatu visikupe shida. Hivi viatu ni nzuga kuwazuga waja. Si unajua siku hizi kuna uchawi wa macho pamoja na husda. Kwa hivi viatu ni kuwazuga waja. Sasa mimi ninakuona, ninakupenda, nimekuelewa.
Hebu mimi hata pesa zenyewe hapo ulipo pesa zenyewe huna, una hela wewe hapo ulipo.
Usijali, humu kwenye koti kuna pesa na humu kwenye kikoba pia kuna pesa. Sasa subiri, subiri kabla hujaondoka.
Unanichanganya mimi.
Nipatie namba yako ili mambo yawe mazuri.
Unanichanganya.
Nipatie namba yako bwana.
Hela zenyewe huna namba.
We Chumi, chuma ulete. Chuma ulete, ulikuwa unaenda huku, unaenda huku.
Unanichanganya mpaka nachanganyika, mpaka unanichanganya.
Unaenda huku.
Kwenda huko na
Niandike ngaiye basi, nataka unichume ulete. Sijui kama nitarudi kwa mama Kizimkazi. Mama sirudi. Sirudi kama Kizimkazi, sirudi mie, sirudi. Sirudi. Sirudi Kizimkazi. Ah, chura. Sija nikantarudi jamani, sirudi. Ngoja nimfuate kule kule, ngoja nimfuate.
Ndugu yangu, imekuwa vizuri kwanza. Nimekaa na mzee, kuna issue kanielezea. Unachukua rafiki zako, mnaingia ndani, mnakuja kuvuta bangi.
Kweli hiyo issue mimi naifanya na nimeifanya kweli. Lakini hapo wewe blaza unaona baya lipi?
Usiniulize baya lipi, wakati swala lenyewe tu la bangi ni baya. Huwezi ukatumia nyumbani kwako na mzee wako yupo ndani, kwa nini utumie?
Yeye blaza, hichi nilichokifanya mimi nakiona kipo sahihi. Kwa sababu hapa nyumbani, hapa ndo kwenye usalama. Shona, serikali yenyewe wanajua bwana baba fulani mjumbe, na mimi ndo mtoto mwenyewe pamoja na wewe mwenyewe. Umeona? Hasa mimi blaza, unapotaka kwamba nitoke hapa niende labda maskani nikafanya vitu maskani, nikikamatwa.
Shida uje ndugu yangu, sasa hivi umekuwa kiburi sana. Na kama umekuwa kiburi, hiyo midude yako ambayo unatumia ndio imekuzidisha kwa kiburi. Hiyo mivitu sio mizuri hiyo. Huwezi ukamjibu vyovyote vile mzee wako. Hapa ni nyumbani kwako. Sawa, hata kama babako ni kiongozi hapa, lakini bado kuna wananchi hapa mtaani. Iko kitu sio cha kujificha, iko kitu kinatoa harufu. Kwa ina maana kwamba mzee wako anakosa, ina maana mzee wako anakosa heshima kutoka kwa wananchi wake. Wakishatambua tujue wewe kwamba unafanya umegeza maskani ndani kwake, tayari umepoteza kila kitu.
Sema wewe blaza naye unataka kunivuruga. Una lingine la kuongea?
Kwa ina maana mimi ninayokuambia hapa wewe hayana maana.
Sio kwamba hayana maana.
Sio kwa maana maana. Tushaongea, tushamaliza. Ndio maana nakuuliza. Sababu hii unavyozungumzia wewe kwamba hii topic yako unayozungumzia utakuja mpaka katika uniambia masuala ya maisha. Najua utafika huko katika masuala ya maisha. Alafu ukija katika masuala ya maisha, au wenyewe wanaotafuta maisha lazima wawe na starehe. Yaani hao lazima wawe na starehe.
Kwa unamaanisha kwamba mimi siwezi kukuingilia katika maisha yako?
Mimi mbona sikuingilie wewe katika maisha yako? Nishakufuata nikakuuliza blaza 1 2 3. Eh? Blaza.
Elazon ina vitimbwi ndani yake, sauti yangu ina heka heka haise, sauti yangu.
Dawa ya deni kulipa wenyoka, mbona unanikimbia? Dawa ya deni kulipa wenyoka, leo umeabananga, wenyoka umeabananga, wenyoka we, wenyoka, wanyoka. Sometimes wako wanajichuna uchunyaga. Wenyoka, we wanyoka. Chumba cheupe utafikiri chui la maziwa. Ada kumbe kuna vimbilimbi hapo. We vimbilimbi. Salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Salama.
Salama.
Hebu basi ngoja nikae ili nipate kukuona uzuri.
Alafu nilikuwa nakuangalia tangia toka kule mpaka wanafika hapa. Ulipofika hapa anachungulia dirishani. Je, ukimkuta mtu anavaa
Kuchungulia wala sio shida. Wala sio shaka. Hiyo ni mkutano hiyo. Hiyo mkutano. Kwanza huyu bwana nyoka yuko wapi?
katoka.
Katoka?
Eh.
Hayupo.
Eh.
Wewe nani yake? Babayo au mamayo?
Mimi ni mdogo wake.
Ah, wewe ndogo wake. Kwa hiyo ni kakayo.
Eh, ndio.
Sasa sikiliza. Mimi mfundi viatu, unaona mambo yangu haya. Na nitoka pale kijiweni kwangu. Kijiweni kwangu na nitoka pale na nikuja huku kumfuata bwana nyoka. Mwanyoka bwana ananidai shilingi 5,000. Huu sasa ni mwezi wa pili. Alikuja pale maskani kwangu na rasta zake, chege so chege, eh? Chigunda so chigunda, simuelewi. Akatiatia huruma pale nikamgia shilingi 5,000. Sasa 5,000 tumfanya kama tunzungushana kwenye tairi. Kila nikimfuata huku anzungurusha anzungurusha anzungurusha. Sasa leo naamua kutoka kule na kuja hapa kuja kudai 5,000 yangu. Sasa we kama ni mdogo wake, babayo, mamayo, mimi sielewi. Naomba ingia ndani unipatie 5,000 au kama unayo hapa nipatie 5,000 niondoke zangu.
Yaani hapa sina hata 50. Hata ulivyomkopesha mimi sijakuwepo. Kwa hiyo mambo hayo mtajua wenyewe.
Huna hata 50.
Eh, sina.
Toba ya dhambi wewe. Toba. Kwa hiyo ni sifuri mayai.
Eh, ndio.
Upo upo tu mzumbu kuku mzungu aledi.
Ndio.
Hey. Haya, mimi nenda zangu. Lakini akija bwana nyoka, mwambie Mpemba ankuja hapa Makofia fundi viatu, anataka pesa yake. Na endapo nampa wiki mbili, asiponipa pesa yangu, nitantoa kidumu cha lita 5 kizito, chaning'inia kama sale wa shaa. Kama sale wa shaa. Wanielewa?
Nishakuelewa.
Haya, vimbilimbi kwa heri. Naenda zangu. Jaza.
Na kwa kakangu atakapake mafuta.
Da, utajua kama mafuta au kama
Elazon.
Toneke, wewe baba wewe. Nakuomba njoo.
Wewe uweze kunitia huko, kama una shida na mimi unakuja huko.
Sio shida zangu. Hivi unajua matatizo yanatoka kwa genge lako? Genge linakufa, genge lina nyanya 3. Lina vitunguu 6. Minyanya chungu. Na hisi ndio bei rahisi sokoni. Hivi unajua yani wewe kweli, yani nikiongea utasema oh sijui nini.
Alafu wewe mimi nakushangaa sana. Mbona unapenda sana kunifuatafuata kwenye maisha yangu? Wewe genge langu likifilisika likiisha, wewe kwani umenichangia msingi?
Hivi wewe baba una matatizo gani? Yaani mtu anakutoa motoni akupeleke peponi hutaki. Ndio yale unaosema ukishangaa Firauni utaona ya Musa. Ndio wewe.
Alafu sikiza nikwambie. Tuheshimiane. Pale sijamweka ndugu yako na wala sijamweka kakako. Kwa hiyo tuheshimiane. Limekufa langu halijakufa langu. Heshima ni kitu cha bure.
Na akili zako zilivyokuwa ndogo. Nikiongea hivyo utajitia nitakupiga makofi. Nakwambia kitu kwa faida yako. Huelewi, usikii. Sasa sikiza nikwambie, ile genge likifilisika, wewe ndio unapata hasara, sio mimi. Watu wanakula bure, wanafanya wanavyojisikia. Alafu wewe ndio akili huna, mbumbumbu.
Alafu hujafundwa. Kama ungefundwa usingekuwepo na mambo kama hayo. Mwanamke aliyofundwa anakaa nyumbani anaangalia. Angalia kwanza. Miguu kushoto tupu, wewe anakuhusu nini hata genge likifesika? Lakini dada, mbona kila siku rafiki yangu ana nini? Leo kasimamisha asema genge linafilisika. Ila nitakuonyesha. Huyu dada mbea sana huyu. Ah, pesa sana mambo mbea mbea ananitaka. Sasa kama kinitaka mimi siwezi kuchukua maneno kama huyu. Yaani kwa oya bonge akashanichanganya bwana, hebu nifungie bwana niondoke. Ah. Kijitu bwana ndio inakutia nuksi.
Da, mdogo wangu, haya maisha ninapoelekea sio kabisa. Biashara ninayofanya mpaka muda huu sielewi kabisa nina mkosi gani mimi.
Ndio blaza.
Nikifikiria biashara ninayoifanya mpaka muda huu, yani nashindwa kabisa kupata jibu. Msingi niliokuwa nao mpaka hivi sasa, biashara nimekabidhiwa kubwa, na mpaka sasa hivi biashara imeshatitia. Yaani nikisema imetitia, inaelekea kufikia ukingoni. Na mimi nachukua zile zile pesa naenda kumpa bosi kama faida, ili mradi mimi niendelee kustilika.
Sasa blaza, unachofanya kitu hicho, je, mwenyewe akijua itakuwaje?
Hapo sasa ndipo ninapofikiria sana, mwenyewe akijua itakuwaje, na mwenyewe naheshimiana nayo sana, na pia tegemezi kwangu.
Kwa sababu hapa unadaiwa madeni mengi. Kaja Mpemba shona viatu, alafu anavaa kofia. Kaja naye kasema anakudai 5,000.
Yule bwana kweli ananidai. Nakumbuka mimi sio kisiki wala sio gogo, niseme nikae tu huku ninapoelekea, sijui hatima yangu itakuwaje, kama nitaishia gerezani au nitaishia hapa hapa. Bado nashindwa kuelewa. Ndio maana nikakwambia lazima tuishi kwa kutegemeana, na kama hatuna kazi, wote tukiwa hatuna kazi hapa tunadaiwa, na sijui itakuwaje mdogo wangu.
Sawa blaza, ushakupata. Lakini blaza, unatakiwa upunguze hata kidogo madeni unaodaiwa na watu.
Hilo ni jambo la msingi. Ndio maana nikakwambia mimi sio kisiki wala sio gogo. Ukae upambane na wewe, sio unajifungia fungia ndani. Tupambane tuweze kuishi. Tumeamua kuishi mjini na tutafute maisha ili mradi tuishi. Tulipe madeni ya watu tuishi. Unakaa kama mzigo, umepata kazi, unajilei jilei.
Vipi shehe?
Ah, mambo vipi?
Poa, manake umenitoa mkuku mkuku.
Mimi tena.
Yani shuti mnanichanganya. Saumu ananiambia sijui mmegombana, sijui kosa ndo lile lile. Siku ile tumeongea vizuri tukaelewana. Mara na wewe umeabananga kabisa. Yaani nafanyaje?
Mimi sijabaranga shemeji, sema rafiki yako ndo ananizingua. Sikiza nikwambie. Yeye mtu awezekana anaambia tena mambo mengi kuliko mambo yangu mimi. Mimi ndo namweka mjini mwenyewe najua. Mimi namgaramikia mara ngapi? Leo hii namwambia tu tutoke party, oh, mimi na mambo mengi. Kwa na mambo mengi kuzidi mambo yangu mimi. Party tu ndo kusema mambo mengi.
Hadi mnanichosha akili. Hivi unajua mimi anavyonielezea hajaniambia chochote kuhusu hayo. Alichoniambia tu kwamba shemeji yako kanikasirikia, kaniambia tuachane kwa sababu ya swala sijaenda kwenye party.
Yaani sikiza nikwambie.
Nikamwambia mbona niliongea naye?
Yule rafiki yako anaanza kanijibu jeuri. Oh, mimi na mambo mengi. Kwa mambo mengi na party yangu, kwa hiyo ni yeye mambo yake mengi sasa. Na anafanya hata kuja kwenye party yangu mimi nashindikana. Ananijibu hivyo, ananijibu jeuri. Sasa yule kwa sababu ananijibu jeuri, wewe muache vile vile. Wewe muache vile vile, si kama kujibu mimi jeuri. Fresh. Alafu tutaona sasa. Kati yake na mimi nani atakuwa mteja.
Bwana, shem nawe. Kila kitu kinaisha, si mnakaa mnaongea na nyie bwana wakubwa.
Ah ah. Hamna za kuongea kwa sababu sasa anajibu mimi jeuri. Wewe mwenyewe unajua mimi namweka mjini, namgharamikia mara ngapi? Wewe mwenyewe unamuona vile anavyopendeza. Lakini leo hii anakuja kunijibu jeuri tena mimi.
Haya basi aishe. Nisikize mimi shemeji yako. Si unaniheshimu?
Mimi nakuheshimu shemeji.
Msamee basi, namwombea msamaha.
Ah ah.
Msamee bwana.
Mwache kwanza apate funzo. Yes, anajibu mimi jeuri. Mwache kwanza, kishapata funzo atajua kama amenikosea atanitafuta. Ila kwa sasa hivi mwache kwanza.
Haya, kama umesimamia msimamo wako, maanake tena mimi niko kama bendera mfuata upepo.
Huku ikienda nipo, huku ikienda nipo. Kwa hiyo kama umeamua haya.
Wewe mwache. Wewe mwache kwanza, atakipata somo atanitafuta.
Haya. Ila siku nyingine unanituma naenda. Ila mimi nakuombea msamaha hapa shoga yangu hutaki. Ila sawa.
Hamna wewe usijali.
Mimi natoka basi.
Tena naye yule. Basi poa shemeji.
Haya mambo hayo ya siyawezi. Acha niende.
Elazon ina vitimbwi ndani yake, sauti yangu.